A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadli bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ndugu zangu ambao mnanitazama katika klipu hii, nataka nizungumze utukufu na maajabu ya jina hili la Mwenyezi Mungu Latifun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi, lakini hili jina Latifun ni jina la kipekee sana. Kuna baadhi ya maulama wakasema hii huenda ikawa ndio jina la Mwenyezi Mungu tukufu kuliko majina yote. Yaani hili jina la Latifu huenda ikawa ndio jina tukufu la Mwenyezi Mungu kuyazidi majina mengine yote. Kwa sababu gani? Wakawa na vigezo vyao walivyovitumia. La kwanza, hili jina la Mwenyezi Mungu Latifun ni jina ambalo katika majina yote ya Mwenyezi Mungu hakuna jina linaloanza na lam isipokuwa ni jina hili. Huo ni upekee wa kwanza. Hakuna jina la Mwenyezi Mungu linaloanza na lam. Tafuta katika majina yote ya Mwenyezi Mungu, hakuna jina linaloanza na lam isipokuwa ni jina hili ambalo ni Latifun. Na limekuja aya kama 7 ndani ya Qur'ani ambazo zikitaja jina hili ndani ya Qur'an. Kwa mfano, Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyul aziz la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Sasa hili jina la Mwenyezi Mungu Latifun lina habari nzito sana, habari nzito sana, habari ambazo ukizisikia utastuka. Hili jina unaweza ukalitumia kwa mfano, unataka hata kuuza nyumba yako au una kiwanja kinasumbua sana. Nakumbuka hii nishawahi kuifanya zaidi ya mara mbili ni mara tatu, na tukafanikiwa. Bwana mmoja alikuwa na kiwanja kinakuwa ni kigumu sana kwenda, basi tukafanya huu uradi wa hili jina la Mwenyezi Mungu, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mungu akajalia akaweza kuuza eneo lake. Kwa hiyo ukitaka kuuza eneo lako lolote la biashara au nyumba au gari, umeona, au jambo lako lolote la riziki limekwama, limekuwa ni gumu sana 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 sana, umepigika, mambo yako yamekuwa ni mazito kweli kweli, unaweza ukatumia njia hii ya Latifun na utaona maajabu makubwa ya haraka sana, kwa sababu ni jina ambalo kiukweli sio kwa maana kwamba ni kujaribu, watu wamelitumia, hata maulama wanalitumia sana, wanawazuoni wanalitumia, linarahisisha mfumo wa maisha yako, hasasa pale utapokuwa umepata ile khawasi yake. Maana hizi dua hizi, yani inachotakiwa uwe unadumu katika dua. So unafanya dua leo, kesho na au uradi unaofanya leo unakaa tena baada ya wiki unataka majibu ya haraka haraka pale pale. Hapana, udumu na uradi ndio utaona majibu kwa haraka. Hii dua au jina hili unaweza ukamtoa mtu kifungoni kama yuko jela, unaweza ukamtoa kupitia dua hii. Dua hii ukitaka utembee sehemu usionekane, yani watu wasitukie tu umeshafika sehemu, hii dua hii unaweza ukaitumia. Dua hii ukiwa una shida na mtu maalum unataka umuendee, una shida aweze kukutimizia haja yako, ukiisoma hii dua hii Latifun, kuna utaalamu wake na idadi zake, basi huyo mtu lazima atakusikiliza, hata kama hicho kitu hana, lakini atakitafuta kwa kasi ya ajabu aweze kupatia. Lakini dua hii pia ukitaka kufungua riziki zako, biashara zako zimekufa, kampuni yako imekufa, husikiki na kadhalika, unaweza kutumia uradi huu wa Latifu na utaona maajabu. Alafu kingine cha ziada katika huu uradi wa Latifu, yani kuna unajua kuna kila jina la Mwenyezi Mungu la makhudam. Makhudam manake wale watumishi ambao wameshuka na lile jina au wako sambamba. Ukitaja jina la Mwenyezi Mungu wale wanakuwa wanahudhuria eneo lile, alafu na wenyewe wewe husikii, lakini wao ni kama vile wanakuuliza, bana, mbona kama umetuita una shida gani? Yaani Mwenyezi Mungu ndiye kujibu dua, lakini hawa ni wale ambao walikuja na lile jina, ina maana wanahudhuria eneo ambalo wewe unamtaja Mwenyezi Mungu, kama malaika fulani au tuseme ni makhudam. Undani wake ni mrefu sana, lakini elewa tu kwamba ni viumbe ambao wanahudhuria unapotaja jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakina Fahalushi, Sha'dhudhu, kuna Hafiali, wakina Sha'dhudhu na Hafiali hawa mara nyingi Abdul Latifu wapo Unapotaja jina hili la Mwenyezi Mungu basi wanahudhuria pale na kuangalia kuna kitu gani. Sasa idadi zake Latifu ni 1000, au unaweza ukasoma mara 16641, au unaweza ukasoma mara 9000, au unaweza ukasoma mara 129. Kwa hiyo kuna dua kila ukimaliza unasoma hiyo dua. Kuna dua ya dua hii ya jina hili la Latifu, ukimaliza idadi ya Latifu ya Latifu ya Latifu idadi yake unasoma ile dua. Au ukitaka kuwaita al-makhudamu unawaita kwa ajili bana, mimi nawaiteni makhudamu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nataka muende mkaniletee wateja hapa kwenye biashara, wajae kwenye duka langu, watu wajae kwenye biashara. Wallahi ukifanya hivyo utaona watu wanavyojazana kwenye biashara yako. Kwa hivyo inshallah taala kitabu kipo pia na hii dua ipo kwa mwenye kuhitaji. Angalia namba zangu za simu hapo, nitafute uweze kupata elimu hii kiundani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.